Wanataka power.
Watu wa Homa Bay hamjambo? ODM. Nyinyi mmesahau ODM. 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 Asante. Kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Raila left us in a broad-based arrangement.
My brother, Oburu, hiyo kitu unasema ni urongo. Hiyo kitu ni urongo kabisa.
Hiyo kofia, lakini hiyo kofia ni yangu.
Kwenda huko, kwenda kabisa. Hii kofia nilinunua Singapore, alafu sasa wewe unasema ati ni yako.
Hiyo ni yangu.
Wacha kudanganya wananchi. Hii kofia mimi nilinunua na pesa yangu. Hii kofia si yako.
Na kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema leo, ya bali ni kusema tu.
Eh? Haya, hii umeona ndugu yangu ameshindwa.
Wale wanasema tuungane, nione kwa watu wa Nairobi. Eh bwana.
Nakwambia ni Bulanda West akajua jana Oburu Odinga amekuwa anaenda Siaya kwa ziara yake ya hiyo siasa zake, lakini we ni mtu mjinga aje mpaka ujui una DJ. Huyu jamaa wa ng'oo jana amekuwa pale Siaya akakumbuka nataka aekewe ngoma, akafika na jamaa anajiuliza ati nini?
DJ hakuna.
Allah.
Hatuna DJ.
Sasa wewe utatembeaje tu na gari na unajua hiyo speaker zinakuja yenyewe na ina DJ? Kumbe huyu DJ wa Rasta huyu ameenda na kina nani, Edwin Sifuna Kakamega na kiwasha bwana. Hebu sikiza.
Ngapi wanasema tuendelee?
DJ hakuna. Hatuna DJ.
DJ, DJ.
Leo leo ni leo. Lero lero ni lero. Ambole Mkamba ni mube.
Yeye anataka nini? Yeye anataka power. Power yenye Oburu anaweza kuwa nayo maybe tu ya uji power. Power gani anataka bado? Alafu Mr. Speaker, hii timu ya kina Oburu unapata anasema nataka niwapeleke Canaan na tutapitia Singapore. Na Canaan na Singapore zimechana mbali sana. Hata ukiangalia map, Canaan inakaa iko Mombasa na Singapore iko Kisumu. Tunapitiaje Kisumu tukienda Mombasa? Hiyo ndio timu ya niko two term with reason. One term with reason. Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Mimi kama Kamau niko one term with a reason. Mimi support Sifuna juu Sifuna ni Mluhya. Si support Babu Owino juu Babu Owino ni Mjaluo. Ukiniona na support hiyo team, najaribu kusupport ile team ambayo iko na future mbeleni. Ile team ambayo inaweza kuwa Kenya yetu ni timu ya kina Sifuna. Unasikia hiyo Mr. Speaker? Mr. Speaker, reason mbona mimi si support team nyingine ya kina Oburu ya ODM. Oburu anasema wanataka power. Yeye anataka nini? Yeye anataka power. Power yenye Oburu anaweza kuwa nayo maybe tu ya uji power. Power gani anataka bado? Alafu Mr. Speaker, hii timu ya kina Oburu unapata anasema nataka niwapeleke Canaan na tutapitia Singapore.
Na Canaan na Singapore zimechana mbali sana. Hata ukiangalia map, Canaan inakaa iko Mombasa na Singapore iko Kisumu. Tunapitiaje Kisumu tukienda Mombasa? Hiyo ndio timu ya bado wanakuja hapa, tuko kwa timu ya Oburu. Tuliona mlikuwa na function huko Mombasa. Mombasa wakabeba watu na gari za shule zote. Na mandugu zetu ambaye walikuwa hapa bado ukiona kwa TV unasema Sifuna ni nani? Sifuna ni nani? Yaani wanaonekana.
Mr. Speaker, point of may I know. Point of may I know.
Order. Haya.
Point of may I know.
Haya sawa. Order members, order members, order. Nywele sauce.
Mr. Speaker, member wache kumislead members hapa. Amesema ya kwamba Mombasa juzi ukiangalia unajua huyu ni nani, huyu ni nani. Busia tuliona watu na kinyasa wenye najua kwa hii bunge, Mr. Speaker. Walitoka hapa na kinyasa mpaka Busia. Kwani hao watu hatuwajui? Songa Songa na Nuru Okanga walikuwa Busia.
Haya. Order. Let the member continue.
Haya, Mr. Speaker, hiyo ilikuwa point ya Meyaino. Mr. Speaker, mimi niliona pale jana sister wetu ambaye watu wanamsifu kwa ODM. Jana alikuwa anaongea Gladys Wanga pale Ahero. Nyando yenyewe kwao. Gladys Wanga anatoka kwao, hiyo ni kwao. Penye mama yake ameolewa na baba yake amezaliwa hapo. Na Wanga anaongea na watu wanamwambia one time, watu wanamwambia Babu Owino, watu wanamwambia Sifuna. Ndugu zangu, ukiwa kwa timu ya Oburu, ndugu zangu, kuja mapema before bado ijae. Ingia kwa hii gari. Ingia kwa hii gari mapema. Juu hii gari venye sasa toka hivi, sisi hatutarudi nyuma. Coming 2027. Nimefurahia na Gladys Wanga alisema vizuri. Itabidi sasa atafute Sifuna. Kama uliona uliona. Gladys Wanga alisema itabidi watafute Sifuna, wakae na yeye chini, wamuulize shida iko wapi. Na kama wako kwa one term, mbona wako kwa hiyo one term? Aingie kwa hiyo one term mapema. Very soon. Gladys Wanga anaenda kujoin Sifuna very soon. Less than a week. Haya, tukishatoa Gladys Wanga, tumebaki ni nani? Oburu peke yake.
Order, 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 member. Sawa.
Sasa, Mr. Speaker, Oburu sasa anataka power akiwa peke yake. Bado tunataka power. Lakini hiyo ODM yetu ya Speaker, mimi hata penye William Samoei Ruto wako option Kenya nafikiria kufanyia Oburu, hata Oburu mwenyewe bado hajui. Juu Oburu ni mtu mmoja na unataka power mtu mmoja na una bageni, unataka kiti ya deputy president. Na yeye peke yake ako kwa hii power, na yeye pia anataka hii deputy peke yake, akiwa peke yake. So Oburu mwenyewe, ndugu zangu, mimi naomba watu wa ODM tuheshimu huyo mzee yetu. Juu sasa hii miaka yake penye imefika. Mr. Speaker, mwajiuliza mbona Mathare Hospital ilijengwa hii Kenya? And Mathare was established 1910. Mbona hii Kenya yetu before sisi tuzaliwe walishajua hii Kenya kuna wenye watakuwa. Mr. Speaker, 1910. 1910 hata babu yangu hakuwa amezaliwa.
Order please. Order member.
Yes.
I have question, eh?
Mr. Speaker.
Order please, order members.
Mr. Speaker.
Come closer.
Mr. Speaker, oh, wacha niongee Kiswahili. Mr. Speaker, nataka ucompel huyu member on the floor atuambie date yenye Oburu alizaliwa because ametuambia date yenye Mathare ilikuwa established 1910. Alijuaje?
Haya. Oya, Mr. Speaker, Oburu mwenyewe alizaliwa 1942. Wakati Oburu alizaliwa 1942. Lakini ilipata kama watu wa British walishajua Kenya kuna wenye watakuwa. So, Mr. Speaker, mimi sina ubaya. Nyinyi mng'ang'anie tu power, Mr. Speaker. Mimi bado nitazidi kukaa hii one term. Na hii Weekend tunakuwa Kakamega. Asante sana, Mr. Speaker.